Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Pointi 5 tu Simba inasherehekea ubingwa Msimbazi, na itakuwa ni kwa mara ya pili mfululizo kama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi watakuwa wakisherehekea ubingwa kwa mara nyingine tena endapo kama wakifanikiwa kupata pointi 5 katika michezo iliyosalia, michezo minne. Na hichi nadhani ni miongoni mwa vitu vinavyosubiriwa kwa hamu, Simba kuweza kuonyesha undava kunako michezo kadhaa iliyoweza kusalia. Karibu kupitia Dream Online TV uweze kusubscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, alafu baada ya hapo unakuwa unapokea taarifa zetu zote mbalimbali kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania, kimichezo, uchumi, biashara, masuala mbalimbali ya kisiasa na mengine yote yanapatikana kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, ndio nakukaribisha katika taarifa hizi. Tembelea akaunti yangu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo unaacha maoni yako na ama chochote, ushauri na maoni kuhusiana na kile ambacho unafikiri ni sahihi. Lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Instagram at Dream Online TV. Karibu. Kikosi cha Simba ni kama wanakaribia kuchukua ubingwa msimu huu. Simba wamebakiwa na michezo minne ambao zitakuwa dhidi ya Ndanda, Singida United, Biashara United na Mtibwa Sugar. Katika michezo hiyo, ili Simba awe bingwa inabidi avune pointi 5 ili kufikisha pointi 90 ambazo wapinzani wao Yanga hawatazifikia. Katika kuhakikisha hilo, Simba wameanza kutangulia ama kutanguliza mguu baada ya kushinda mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar uliopigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabao ya Simba yalifungwa na John Raphael Bocco, Emmanuel Arnold Okwi, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka ambaye yalifungwa timu yao kuvuna pointi 3 na kufikisha pointi 85. Kocha wa Simba Patrick Aussems amesema matokeo yaliyoyapata katika michezo hiyo miwili au mechi mbili zilizopita dhidi ya Kagera Sugar na Azam yamewapa mzuka kupata ushindi kwenye mchezo yote ama mchezo wao dhidi ya Mtibwa, lakini tulikuwa na pressure baada ya kushindwa kupata pointi 3 katika michezo miwili iliyopita ambazo tulitengeneza mzuka wa kupata ushindi katika mechi dhidi ya Mtibwa. Upande wa kocha Mtibwa Zuberi Katwila amesema kufungwa kwao ilitokana na kuacha pinzani wao Simba kucheza na kutengeneza nafasi kuliko wao. Simba walitengeneza nafasi za kufunga ambazo zilionekana na makosa mabeki wangu, lakini tumebakiwa na michezo miwili nyumbani, tunakwenda kurekebisha makosa ambayo tumeyafanya katika mchezo huu na Simba ili kufanya vizuri nyumbani. Hayo amesema Zuber Katwila wakati alipoulizwa kuhusiana na kile ambacho amekiona kunako mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kupitia mchezo huo Simba aliongeza pointi 3 na kufikisha pointi 85 na kuwashusha wale ambao walikuwa wakiongoza na zungumzia Young Dar es Salaam Africans kutokea Jangwani, mmoja kati ya michezo ilionekana migumu, lakini Simba wakaweza kunyakua magoli 3 pamoja na pointi 3 katika mchezo huo, kitu ambacho pia wanasubiria dhidi ya Ndanda Football Club. Mchezo huo baada ya kuchezwa basi watakuwa na mazingira mazuri baada ya kushinda mchezo huo. Wakishinda mchezo huo wanakuwa wamebakisha pointi 1 ambao watakuwa wanaitafuta katika michezo mitatu. Je, unadhani Simba wana nafasi ya kupoteza ubingwa msimu huu ama ubingwa tayari ni wa kwao? Kama unafikiri hivyo basi acha maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo, moja kwa moja nitaisoma kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow sisi Dream Online TV hati Instagram at Dream Online TV. Inakuwa ni vizuri zaidi tukikutana huko kupeana taarifa nyingine mbalimbali, kwa kifupi updates na kufahamishana mengi mbalimbali yanayojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema. Habari ni pointi 5 tu, Simba itasherehekea ubingwa Msimbazi msimu huu kwa mara nyingine tena, ama unadhani watapoteza michezo yote hiyo na kuweza kupoteza pointi 5 kweli?